Hello, hello mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako, uko na Dr. Mechanics Kenny Gadau. Sasa leo nimekuletea gari moja. Hii gari bwana tuifahamu. Gari moja hivi imekaa kama gari ya kijeshi jeshi hivi. Mfano wa Jeep, alafu kwa mbali iko kama Hummer. Bwana, hii gari ambayo tuko nao siku ya leo sio nyingine ni Honda Crossroad. Bwana, hii bwana ni Cross SUV inayotengenezwa na kampuni ya Kijapani ya kutengeneza magari inayojulikana kama Honda. Honda Crossroad ni neno la Kijapani linalomaanisha Honda Crossroad. Ni neno la Kijapani hilo. Hii ni Cross SUV ambayo inatengenezwa na kampuni ya magari ambayo inatengeneza magari magumu na reliable kutoka Japani inayojulikana kama Honda. Sasa generation ya kwanza ya Honda Crossroad ilikuwa ni Land Rover Discovery Rebadge, yani kwamba Honda walichukua Land Rover Discovery Series 1 wakairebadge wakaita Honda Crossroad. Na hii ndio Crossroad pekee ambayo ishawahi kuuzwa na Honda ikiwa na engine ya V8, au sio bwana eh? Lakini kulikuja kutokea marketing problems ya kuiuza hii gari hasa Japani ilipofika mwaka 1995 hivi, baada ya taarifa kutoka kwamba Land Rover itaenda kuuzwa kwa BMW. Kwa hiyo Honda wakawatishia Land Rover kwamba tutasitisha muungano wetu kwa sababu hiyo kampuni yenu itaenda kuuzwa kwenye kampuni nyingine. Lakini kukatokea tatizo jingine mnamo mwaka 1997 kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Usafirishaji ya Japani, ilitoa advice au ushauri kwa Honda kuzirecall gari ambazo zilitengenezwa hasa generation ya kwanza ya Honda Crossroad 95 hadi 97, kwa sababu kwenye mlango wa dereva kulikuwa kuna malfunction ambayo inaweza ikasababisha mlango wa dereva kujifungua huku gari ikiwa inatembea. Hii ili affect karibia magari 4754 kuanzia 95 hadi 97 kwa ajili ya kutengeneza hili tatizo. Lakini hii gari bwana imekuwa inafanya vizuri na kufikia mwaka 2000 ikaingia generation ya pili ya Honda Crossroad ikiwa na design hii unayoiona. Ina design fulani kama SUV, lakini ndani unapata interior quality ya wagon. Sasa hii bwana ilianza 2002 mpaka 2010 ambayo ilikuja ilikuwa replaced na Honda CR-V na Honda Vezel. Sasa imekuja na injini nyingi tutazifahamu, na leo nataka tukae tuifahamu hii gari. Yako machaguo mengi ya magari kama haya hatuyafahamu, tunaishia kununua machaguo mengine ambayo let's say yanaweza asiwe value for money kwa ile ambazo tumezitafuta. Sasa chukua popcorn, chukua juice, mwalike jirani yako leo tujifunze kuhusu Honda Crossroad. Karibu sana. Sasa ukiangalia side profile ya Honda Crossroad, hii gari bwana imekaa kama tanki eh. Ukiangalia kwa mbali naiona kama Hummer hivi. Actually muonekano ni mzuri, inafanana na Jeep. Sasa sijui Jeep, Hummer na Honda Crossroad nani alimuiga mwenzake au nani alianza? Unaweza ukatupia kwenye comment. Lakini uzuri ni kwamba inakuja na hizi mud guards kwa ajili ya kuzuia matope. Alafu hata ground clearance yako unaona iko juu sana. Ina ground clearance ya inchi 7.6. Kwa hiyo unaweza kwenda nao sehemu yoyote. Vile vile inakuja stock na rim size 16, lakini huyu ameweka aftermarket size 17. Alafu wheelbase yake pia ni ndefu inchi 106. Kwa hiyo hata space ya ndani kwa sababu ni 7 seater ni nzuri sana. Hata milango yake unaona imekaa kinani, yani kiugumu ugumu. Haina proximity sensor, lakini ni milango mizuri sana. Hata urefu wake ni inchi 100 kama 68 hivi, na urefu kutoka chini hadi juu inchi kama 65. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri, hata design ya pembeni kiukweli I prefer this over any Premio. Yaani nachagua hii kuliko Premio yoyote. Sasa hebu tuangalie muonekano wa mbele wa hii gari, alafu tuone je inafanana na gari nyingine yoyote. Sasa muonekano wa mbele wa Honda Crossroad nikikaa hapa nikiuangalia, kiukweli ina muonekano mzuri. Ni simple, tunaita elegance, au sio bwana eh? Kuna hii grill hapo unaiona. Actually ni plastic lakini ni nyeusi, haina chrome. Lakini pia ukiangalia hapa chini kuna mud guards pia za kuzuia matope. Alafu hata approaching angle hapa ni nzuri. Ground clearance ni kubwa sana. Hii gari ina ground clearance ni nzuri sana sana sana. Hata taa zake pia ni za kawaida, zina balbu za HID lakini ni taa nzuri za kawaida. Lakini muonekano wa mbele ni mzuri. Sasa hebu tuangalie machaguo ya engine yanayokuja na Honda Crossroad generation ya pili. Sasa ukiangalia machaguo ya Honda Crossroad generation ya pili haikuja na injini nyingi sana. Injini ni mbili, R18A cc 1800 4 cylinder ikiwa na horsepower 140.
Au unaweza ukachagua R20A cc 2000 ikiwa na horsepower 150. Injini zote hizo zinakuja na gearbox ya gear 5. Lakini kama unataka 4 wheel drive ipo kwenye cc 2000. Lakini kuna baadhi ya cc 1800 zina 4 wheel drive. Lakini mara nyingi 4 wheel drive 4 wheel drive iko kwenye cc 2000. Lakini cc 1800 inakuwa na 2 wheel drive ambayo inavuta tairi za mbele. In terms of maintenance, hizi gari ni very easy to maintain, 5W30 oil, au sio bwana eh? Upande wa oil pia ya gearbox ni very easy to maintain, hazina shida. Matatizo mengi ya Honda Crossroad ni matatizo ambayo ni ya mtumiaji. Kuna nyingine zinazotoka moshi, maana yake hapo ni piston rings zimekwisha, au sio bwana eh? Au valve seal za kuziangalia, umenielewa eh? Na matatizo mengine ya idling problem, unapata gari inakuwa na vibrate ikiwa umesimama tu umeidle kwenye foleni, mara nyingi ni spark plug au ignition coil zake. Honda anatengeneza gari ngumu na gearbox zake ni ngumu. Yaani hii ni kama umenunua Toyota. Sema tu spare utapata kwa muda kidogo, utachukua muda fulani kuzipata, lakini they are very reliable sana. Hizi gari ni nzuri. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani. Tuangalie nyuma kwanza, afu ndio tuende muonekano wa ndani. Well, muonekano wa nyuma wa Honda Crossroad, naweza nikasema hii gari ina muonekano mzuri. Yaani ukiwa unaendesha gari nyingine alafu hii ikakupita kwa nyuma unahisi kama imekupita Jeep, unaona kama imekupita Hummer fulani au mtoto wa Hummer. Nilichokipenda kwanza design ya hiki kioo. Walikuwa wanaweza kuweka flat, lakini unaona kioo kimeenda afu kime curve hapa. Oya, ni unyama sana. Alafu kuna rear spoiler nzuri hapa ndani wameficha tail light hapa kwa ajili ya brake, alafu kuna rear wiper. Hii ni ya muhimu sana kwenye kipindi hichi cha mvua. Alafu uzuri mwingine ninayopenda hii taa. Ukiangalia hii taa bwana, inatoka juu mpaka chini. Sasa sijaelewa hapa kwamba hizi zote ni brake. Hapa nikiangalia hapa indicator, hapa brake, parking light. Nadhani hii ni brake, hii ni indicator, hii ni parking. Unyama sana. Alafu kuna mudguard hapa ya kutosha kabisa. Alafu wameweka design nzuri pia ya huku. Unazungusha huku hapa kwa ajili ya kuvuta kama umepata shida. Oya, muonekano wa nyuma wa hii gari bwana ni mzuri. Sasa pia tuangalie boot space. Tuangalie boot space. Well, boot space there's nothing special. Kumbuka hii gari ni 7 seat, lakini ina boot space ya kawaida. I can say Ractis ina boot space kubwa kuliko hata hii gari. Boot space sio kubwa, ni standard ya kawaida. Ikiwa siti za nyuma umezilaza. Lakini let's say ukataka utumie 7 seat option, umeona? Hii ni shida hii. Umenielewa eh? Hii ni tatizo tayari. Ukitaka utumie 7 seats. Na hata space ya hapa ni ya watoto. Yani this car hata sitaki kutest. Yani ni ya kukaa watoto wadogo sana, lakini it is practical kwa sababu ukiwa una familia, watoto wadogo wanakaa huku ndani fresh. Na ukinyanyua hii seat unaona boot space unaobakiwa nao ni ndogo sana. Kwa hiyo yes, hizi siti za nyuma ni kwa ajili ya watoto. Watoto ndo wataenjoy huku. Ila ukimweka mtu mzima huku inakuwa ni mateso sana. Lakini ukiangalia kuna cup holder mbili tu kwa ajili ya abiria waliokaa nyuma, hakuna any charging ports. Kwa kama una watoto wanatumia tablet, inaweza ikawa ni struggle kubwa, kwa sababu nitegemea kuwa na charging ports, kwa sababu watoto bwana wanapenda kuwa wanacheza game and so on. Lakini boot space kwa groceries inatosha. Well, hebu tuangalie ndani. Well, ukiangalia muonekano wa ndani wa Honda Crossroad, bwana, hii gari ina dashboard ya unyama sana. Yani mimi naweza nikasema nachagua dashboard ya hii gari kuliko ya Premio. Ukiangalia hata steering yake ilivyokaa, unyama sana. Hata ukiangalia dashboard imekaa na viduara duara fulani hivi. Ah. Oya, Honda hapa amefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia hata knob za AC wameweka za kuzunguka, nilichokipenda. Knob za AC ni za kuzunguka, hakuna button, hakuna touch screen. Alafu hapo katikati unaweza ukaweka infotainment system yako ya Android. Hata siti zake ukiangalia za mbele ni nzuri. Yaani design ya dashboard ya mbele, AC vents zina unyama wa kutosha sana. Ni gari ambayo ina design nzuri naweza nikasema. Lakini ukiangalia hata siti za nyuma, siti ambazo zina nyama. Ukiangalia kwa kukalia pale kuna nyama fulani, yani unakaa Siti inafika mpaka kwenye magoti, yani paja lote linakuwa limekalia kwenye siti. Unyama sana, comfort ni nzuri. Alafu siti zimenyanyuliwa juu, alafu ile floor iko flat. Kwa hiyo ukiweka miguu, hata mtu ambaye ameomba lift ase anapata comfort nzuri sana sana ya hapo nyuma. Hii gari it's a good design yani. Yani walifikiria sana. Yes, third row ya seat inaweza ikawa iko comfortable sana, lakini second row ni nzuri. Alafu pia unaweza ukasogeza mbele ili kuwapa nafasi ya abiria ambao wanakaa kwenye third row nafasi ya legroom. Kwa hiyo ni gari nzuri sana. Hebu tuingie ndani ya Honda Crossroad. Kwanza huu mlango unafunguka vizuri, alafu material hapa nimependa ni leather, soft leather. Material ni mazuri sana. Sasa ukiingia kwenye Honda Crossroad bwana, nilichokipenda kitu cha kwanza ni space. Space ni nzuri, alafu siti ni kubwa, nipo comfortable. Skani yake kama nilivyoongea mwanzo ina design nzuri, design ya dashboard hapa ni nzuri, cluster ya speed ni nzuri. Alafu hapa iko very simple. AC hapo unaongeza, unataka ipige chini au juu, alafu hapo unaongeza fan AC, hapo unaongeza joto la AC, hapo unaamua hewa itoke nje, hapo unaamua hewa ipige tu zile AC hapo kwa ajili ya kioo kama ukungu kwenye mvua. Double hazard, vent za AC, very easy. Hapo kuna cup holders mbili, alafu kuna some storages hapa. Very easy. Leather yake pia ni soft, ni nzuri. I say this car hapa space ya mbele nimeipenda. Hebu tuangalie space ya nyuma ya hii gari. Umeona this door inavyofunguka. Yaani close to 90 degrees, sio 45. Tusaidie watu waliosoma hesabu, sisi wenyewe tulikimbia bwana. Leather the same issue hapa, mlango unafunguka vizuri. Hapa kuna plastic fulani ya kupandia. Yaani hii gari unapanda. Sasa hii gari ina ground clearance nzuri. Mimi leo ngoja nipande. Tujaribu nipande. Bwana, hii gari inatumbukia. Hebu tutumbukie. Well, hii gari nilichokipenda bwana, siti zake ziko comfortable. Alafu space ni nzuri. Alafu nilichokipenda ni kwamba space ya huku nyuma ni nzuri pia. Alafu hii siti unaweza ukisogeza nyuma ukasogeza mbele ili watu wa nyuma wapate nafasi. Na hii siti imesogezwa nyuma kabisa. Legroom na kutosha, headroom ya kutosha, shoulder room ipo ya kutosha. Nilichokipenda pia siti za mbele zimenyanyuliwa sana, kwa hiyo unaweza ukaingiza miguu. Kwa hiyo siti ikisogea mbele, yani safari ndefu, it is very comfortable. This car is good sana, ila sema tu kidogo imebana upana, ukiwa na watu wanene kama mimi hapa watu wawili, maana nimeshakalia siti moja na nusu hapa. Hapa atakaa tu mtu mmoja. Kwa hiyo space ya nyuma kama mko watu wa average mnaweza mkakaa watu watatu, ila kama wanene kama mimi watu wawili tu hapa inatosha. Sasa hebu tuendeshe hii gari alafu tuone ina feel vipi. Fuel consumption, technology, performance. Sky hapo kaondoka bana. Okay, tuko ndani ya Honda Crossroad. Well, naweza nikasema hii gari cha kwanza design ya ndani ni nzuri, na in terms of comfort, well, ina siti kubwa, supportive. Mimi hapa ni mnene sana lakini nimetosha kwenye hizi siti vizuri na nipo comfortable. Na hata accessibility ya vitu hapa kwa dereva, hii center console ni rahisi. Alafu nimependa wameweka knob za kuzungusha AC, ni kuzungusha kila kitu ni kuzungusha. Kwa hiyo it is easy kuzungusha ukapata ubaridi unaotaka kuliko touch screen. Lakini vile vile nilichokipenda, yani madirisha ni makubwa. Dirisha ya dereva ni kubwa, nikiangalia hapa nyuma yani unaona kila sehemu. Kuna blind spot tu hapa kidogo kwenye hii pillar, lakini ni nzuri. Hata suspension zake, hii gari kidogo ina stiff suspension kwa sababu nadhani walitaka kutengeneza gari ambayo ina handling nzuri, na hata kwenye handling pia inajitahidi. Kwa hiyo ina stiff suspension kiasi fulani, lakini sio ngumu sana. Unaweza ukahisi hivyo, lakini ukiwa kwenye bumps, ukigusa bumps inanesa kidogo, lakini sio sana. Kwa hiyo sio mbaya sana. Kwenye crossover SUV nadhani gari inayonesa sana ni Harrier. Ukiangalia nyingine nyingi zinakuwa na stiff suspensions. Lakini upande wa teknolojia, hii gari inakuja na teknolojia nzuri sana sana. Mfano inakuja na stability control kuhakikisha gari yako inakuwa iko stable muda wote. Inakuja na traction control, inakuja na ABS, inakuja na EBD. EBD ni electronic brake force distribution. Yaani kwa ambao hawafahamu ni kwamba tu kuna siti za nyuma kunakuwa kuna kitu kinaitwa load sensor. Kazi yake ni kupima mgawanyiko wa mzigo kwenye gari. Kwa hiyo let's say unatoka nyumbani mmekaa tu watu wawili mbele, Load sensor itapima mgawanyiko wa mzigo kwamba mbele kuna mzigo zaidi, kwa hiyo itapeleka taarifa kwenye master cylinder. Kwa hiyo master cylinder itahakikisha brake fluid nyingi inakuwa mbele, ili ukikanyaga brake, kwa sababu mbele kuna mzigo mkubwa, upate brake ya kutosha. Kwa hiyo brake fluid ndogo itaenda nyuma. Let's say umetoka nyumbani una watu wawili, itakuwa inafanya hivyo. Lakini umeenda, let's say umewapa lift rafiki zako wawili, nao na mabegi mawili umeweka kwenye buti. Load sensor itapima kwamba nyuma sasa hivi pia kuna mzigo. Kwa hiyo itapeleka taarifa kwenye master cylinder ianze kusupply brake fluid ili mzigo wa mgawanyo wa brake fluid nyuma na mbele uwe sawa, ili ukikanyaga breki, kwa sababu sasa hivi tayari umeweka mzigo kwenye siti za nyuma, upate breki ya kutosha. Na EBD au Electronic Brake Force Distribution inafanya kazi pale tu unapowasha gari. Kwa hiyo ukiwasha tu gari, muda wote inapima mgawanyiko wa mzigo kwenye gari yako ili upate breki nzuri. Na hii inazuia skidding, kwa sababu kama mmekaa tu watu mbele, nyuma hamna mzigo, alafu brake force au naweza nikasema ile brake fluid master cylinder ikasupply sawa mbele na nyuma. Kwa hiyo kuna uwezekano, kwa sababu nyuma hakuna mzigo, kuna uwezekano mkubwa tairi za nyuma zika slip au zikaburuzika kwa sababu ya kupata breki kubwa wakati hakuna mzigo. Kwa hiyo EBD ni teknolojia nzuri sana. Lakini hii second generation Honda Crossroad, sema Dar es Salaam mambo yapo bumper to bumper. Ukiendesha gari da unakuwa mwalimu kabisa. Yes, lakini second generation Honda Crossroad ilikuja na tech nzuri sana. Ndio Crossroad ya kwanza kuja na hill start assist. Hii inafanyaje kazi? Ukiwa umepaki gari yako kwenye mwinuko, umenielewa eh? Alafu umekanyaga brake, umenielewa eh? Let's say unaingia kwenye barabara kuu, lakini unapotokea nyumbani kwako kuna kamuinuko. Sasa ukifika pale si lazima ukanyage brake, uangalie kushoto na kulia, hakuna gari inayopita. Ukiachia brake, gari nyingi ambazo hazina hill start control itarudi nyuma, lakini hii hairudi nyuma kwa sababu ina sense brake. Ukikanyaga brake muda kama da sekunde 3, alafu kuna kimuinuko, ukiachia brake bado ile brake pressure itakuwa applied pale ili gari isirudi nyuma unavyoondoka. Kwa hiyo ni kwenye gari cross SUV kama hii kuwa na hill start assist, teknolojia nzuri. Hizi teknolojia unazikuta kwenye gari kama Land Cruiser V8, Prado, magari makubwa makubwa. Hata hali haina hii teknolojia. Hali ukiwa kwenye kimuinuko hivi ukaachia brake utaona gari kama inataka kurudi nyuma. Kwa hiyo itabidi ukanyage mafuta. Sasa kama kulikuwa kuna mtu karibu unaweza ukamgonga. Kwa hiyo it's a good technology. Lakini upande pia wa technology is an option, hasa kwenye zile injini kubwa ya C2000 R20A inakuja na cruise control, lakini unaweza uka opt for wanaita highway cruise control ambayo inaweza kupima speed na distance ya gari ya mbele, kuhakikisha unakuwa kwenye safe distance. Hata yule akifunga brake utakuwa na muda wa kureact. Kwa hiyo ni nzuri sana na ina uwezo pia wa kusoma speed ya mbele ya mtu ambaye yuko mbele yako, uka lock ile speed ya mtu mbele yako, basi akifunga na breki na yenyewe inafanya yani automatic. Kwa hiyo hiyo pia ni it's an option. Lakini upande wa safety, hii gari inakuja na 5 star NCAP rating, inakuja na driver airbags, inakuja pia na side airbags kwa ajili ya abiria, pia kwenye option za madaraja ya juu, lakini vile vile inakuja na Isofix kwa ajili ya child seat. Child seat. Kiingereza bwana. Child seat au siti za watoto. Unajua watu wengi walijui hili. Unapoweka siti ya mtoto kwenye siti ya nyuma, hakikisha unanunua gari ambayo ina Isofix. Kama nilivyoonyesha pale nyuma. Kwa hiyo ile Isofix ni kwamba ile siti ya mtoto utakuta kuna kama kadude kamekaa hivi, utaenda ku lock pale ili mtoto awe safe, ili hata kama utafunga breki ya ghafla ile siti isiruke mtoto akapata madhara makubwa. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri sana. Ni gari chache zinakuja na Isofix, lakini nadhani Honda walilifikiria hilo. Lakini sasa upande wa performance, this car ina performance nzuri, hasa ya cc 1800 pia ina performance nzuri, lakini kama unataka performance nzuri zaidi ni ya cc 2000, lakini hata ya cc 1800 ni nzuri, kwa sababu uzuri ni kwamba cc 1800 ina consumption nzuri, kwa performance ni nzuri. Kwa mfano sasa hivi unaona ukigusa tu mafuta hii gari ina respond. Nimesafiri nayo hii gari mpaka Chalinze na ielewa, inakimbia. Yaani kiukweli hii gari bwana inakimbia. Na upande wa stability, ina stability nzuri kwa sababu haiko juu sana, eh? Alafu pia suspension zake ni stiff, kwa hiyo hakuna body roll kubwa sana, hata ile traction ya tairi na barabara ni kubwa. Na vile vile sasa watu wengi wanajiuliza Honda Crossroad fuel consumption.
I can say hii gari inatumia mafuta kawaida, lakini usi expect maajabu. Kwa sababu gani? Ukiangalia hii gari kama inafanana kama Jeep, hii gari inafanana kama Hummer, ina boxed shape. Sasa boxed shape haijawahi kuwa na aerodynamics nzuri. Nikisema aerodynamics anamaanisha ukinzano wa upepo. Hii gari haikutengenezwa kuwa aerodynamic car, yani kwamba bodi yake kukata upepo. Umeona ina square, ina box shape, ni kama Rumion fulani hivi, umeona eh? Lakini ulaji wa mafuta hapa kwa cc 1800 mjini tegemea 10, inaweza kushuka hadi 9. Yes. It depends. Naweza nikasema 9 hadi 11 mjini. Ila safari inafika mpaka 13, 14, it depends na uendeshaji, mizigo uliyobeba, kwa sababu hii ni 7 seat, ukibeba watu wengi fuel consumption itakuwa sio nzuri. Lakini uzuri ina 5 speed automatic, kwa hiyo consumption sio mbaya sana. Tegemea 9 hadi 11. Lakini sasa kwa zile CC 2000 nyingi zinakuwa ni 4 wheel drive. Ya CC 2000 4 wheel drive, well, on average combine, lakini mjini hapa inaweza kafika mpaka 8. Kwa hiyo mimi kiukweli, kama unataka Honda Crossroad CC 2000 ni nzuri kama utakuwa ni mtu wa safari sana, kwa sababu ina performance nzuri. Horsepower 150 kwenye gari ya kilo 1400 sio mchezo. Kwa hiyo kama unataka tu mjini hapa, chukua Honda Crossroad ya CC 1800, ina consumption nzuri ya mjini na ina balance pia ya safari. Ili ya CC 2000 kwa sababu ni 4 wheel drive haina good consumption sana kama hii ya CC 1800. Ni nzuri kwa yule mtu ambaye anasafiri sana kwa sababu ina performance nzuri. Hata fuel consumption ya safari inatofautiana kama 1 km per liter na CC 1800. Generally Honda Crossroad ni gari nzuri. Na kwa watu ambao hawajui, ukiangalia research ya mwaka 2022, the most reliable company au magari ni Honda. Inaongoza namba 1 Honda, inafuata Toyota, alafu ya tatu ni Lexus. Kwa hiyo Honda gari zake they are very reliable. Sema tu Tanzania hapa Toyota ziko nyingi. Kwa hiyo ukinunua gari yoyote ambayo nje ya Toyota, tegemea spare utanunua kwa price ya juu, ni kwa sababu spare ziko genuine. Umeona eh? Lakini hata hizo spare pia za Toyota ambazo ni genuine, they are very expensive pia. Uzuri wa Toyota ni kwamba tu una machaguo mengi. Una genuine, una za kukata Tandale pale, kwa sababu si gari nyingi, ajali zinatokea nyingi. Hata uza spare pia si kwamba hata ajali zisipokuwa nyingi, wanaagiza Japani au Dubai, zile za kukata ni nyingi, au unaweza ukapata feki. Lakini hizi gari kama Honda Crossroad haziko nyingi, kwa hiyo utanunua genuine spare. Lakini uzuri wa hii gari haina masensa mengi jamani, ni maintenance yake ni ya kawaida sana. It's a good car to own. Kama wewe una familia, unapenda Toyota Rumion, umeona eh? Na unataka gari ya juu, kwa sababu Rumion ziko chini sana, mimi naweza nika recommend chukua Honda Crossroad hii generation ya pili. It's a fantastic car. Hii ni gari ambayo hata kuniamsha usiku ukaniambia nichukue hii, nachukua hii over Toyota Wish, na ichukua hii over Rumion kwa sababu tu iko juu, inaweza kutembea sehemu yoyote, ina four wheel drive option, inakimbia, ina space nzuri, ina design nzuri hapo kuliko hata Rumion. Eh? It's a nice car. Yes, haiko quiet, haiko smooth kama Wish au Rumion kwa sababu ya CVT, but it's a fantastic car to own. Sasa ulikuwa na mimi Dr. Mechanics Ken Gadau. Until next time. Na usisahau hizi review bwana utazipata kila Alhamisi channel namba 451 kwa wanaotumia Star Times antenna saa 3 kamili usiku. Na vile vile baadhi ya vipande utavikuta YouTube kwenye channel inaitwa Roc TV. Lakini unaweza kunifuatilia at my personal level, Instagram doctor_mechanics, TikTok doctor_mechanics, na soon kutakuwa na YouTube channel kwa ajili ya technical reviews, mambo ambayo ni technical sana. Baadaye ndio tutaanza kuweka magari, lakini kwa magari kwa sasa utayapata kwenye channel ya Roc TV. Sasa leo nilikuwa na director wangu, director mmoja matata sana, Mr. Shayo Innocent Smile, na akiwa na msaidizi wake Genku Urasa. Hawa bwana ndo wanaonifanya mimi na shine kwenye hizi review. Naona naongea hapa hamna lolote bila hawa watu. Until next time, catch you on the next one.